Ufadhili wa kutosha ili kushughulikia changamoto zinazotokana na janga la COVID-19.
Wadau hao wanasema idadi kubwa ya wanafunzi wanasitisha masomo yao kutokana na matatizo ya kifedha.
Wakati huo huo, wamesema kuwa uwekezaji katika ustawi na pia elimu ya chekechea utasaidia pakubwa kupunguza pengo la usawa humo nchini.
Elimu ndiyo msingi wa maendeleo. Wadau wa sekta ya elimu sasa wanaonya kwamba tukio lolote linalovuruga mipango ya elimu shuleni litakuwa na gharama kubwa kwa nchi hii.
We must know that when we push for more resources in education, we are helping that child who is hard to reach. That child who would not have had an opportunity to get education because of poor socioeconomic background.
We support the aspect, the commitment that the government is saying it will allocate on average 25% of its resources to education.
Shutuma wanazoelekezea janga la COVID-19 ambalo limefilisisha familia nyingi na kuathiri vibaya uwezo wao wa kupata lishe bora ambayo ni muhimu kwa kufanikisha elimu ya msingi.
We target the sector in terms of financial support so that we're able to reach all the unreached children, not only in this country but all developing countries.
The government must prioritize looking at enabling connectivity of electricity, providing IT and ICT material.
Talking about implementation of CBC with the current position in terms of the numbers of teachers, it is almost impossible.
Kongamano hilo la utunzi wa sera liliandaliwa kabla ya mkutano wa 4 wa kimataifa kuhusu elimu GPE ambao utafanyika juma lijalo jijini London, huku ukiandaliwa kwa pamoja kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson. Purity Museo, Darubini.